السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون، وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة، فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك ولا يتنكبها إلا فاسق. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. Baada kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Anapokea al-Imam ad-Dailami katika Musnad al-Firdaus kutoka kwa Sayyiduna Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam amesema: ya ayuha nnas, inna hadhihi ad-dunya daru iltiwa'in la daru istiwa, wa manzilu tarahin la manzilu farah. Alhadith. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi tukufu kama hii, inna dunya, hakika hii dunia, daru iltiwa, ni nyumba ya mizunguko na mihangaiko. Na kama alivyosema Mola subhanahu wa ta'ala, laqad khalaqna al-insana fi kabad, tumemuumba mwanadamu yupo katika mapambano. La daru istiwa, sio nyumba ya kukunyokea mambo. Wa manzilu tarahin la manzilu farah, na ni sehemu ya dhiki, si sehemu ya starehe. Tunafahamu kutoka maana na hadithi kama hii kuwa ulimwengu ni sehemu ya ikhtibar, ni sehemu ya ibtila, ni sehemu ya mitihani, ni sehemu ya kuonjwa. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika aya zaidi ya moja hilo, ama ameliashiria hilo akituambia, ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, hivi wanadhani watu wataachiliwa waseme tumeamini na wasifitiniwe? Si sahali udai kuwa unamwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala kisha usitingishwe, ikaangaliwa nguvu ya imani yako na thabati uliokuwa nayo. Wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirin wa nabluwa akhbarakum. Katika bidaya ya Surat al-Mulk, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Mola Subhanahu wa Ta'ala apate kuwaonja, ajue yupi ambaye kwamba atakuwa na amali iliyokuwa njema. Kwa hivyo ayati hizi na zingine zingi zinabainisha kuwa ulimwengu na dunia ni sehemu ya ibtila. Ikiwa ni starehe imewekwa huko mbele katika janna ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote ni wenye kuingia katika janna yake. Hili ni somo kubwa ambalo kwamba tunalipata katika rihla ya Isra na Mi'raj, ambayo kwamba ilikuwa hivi karibuni tarehe zake. Mtume sallallahu alayhi wasallama anapata faraja baada ya dhiki, minha baada ya mihna, ataya baada ya razaya, shadda baada ya shidda, mingi aliyopitia Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama katika masaibu, katika mitihani, katika mazito ambayo kwamba hatuwezi, lau yatagawanywa yote kwa sisi sote tulioko ndani ya msikiti hatuwezi kuyahimili. Lau yatateremshwa katika jabali, jabali lile lingepasuka pasuka kwa uzito wa masaibu kama yale. Lakini kwa sababu alikuwa na himma kubwa, na kama anavyosema Sayyiduna Hassan ibn Thabit, lahu himamun la muntaha likibariha wa himmatuhu as-sughra ajallu min ad-dahri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na himma ambazo kwamba hazina mwisho ukubwa wake, ile ndogo kabisa ni kubwa kuliko ulimwengu. Kwa himma aliyokuwa nayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaweza kuyahimili masaibu kama yale, masaibu ambayo kwamba lau subat ala al-ayami sirna layaliya, lau yangemiminiwa masiku yangegeuka kuwa usiku, mchana ukageuka kuwa usiku wenye kiza, namna yalivyokuwa mazito. Anaingia katika hisar, wanafungiwa katika Shi'bu Abi Talib kwa kupitia mkataba wa kidhalimu. Mwisho wanakosa mpaka kitu cha kula, anakula bi abi huwa wa ummi sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba zake majani ya mti. Bali katika mazito zaidi anaeleza Sayyiduna Sa'd ibn Abi Waqas, sahaba wa Mtume na moja katika al-asharatul mubashsharuna bil janna, katika masahaba 10 waliobashiriwa pepo, anasema nimetoka kwenda kukidhi haja ndogo, nikiwa nakidhi haja kama ile, nikasikia sauti inatoka chini ya mkojo. Asema nikitazama nikapata ni ngozi, sikia, nikapata ni ngozi ilokauka, nikaichukua nikaisafisha, nikaenda nikairoweka, nikaichemsha, nikanywa maji yake. Ujue kiwango cha njaa walofikia, ujue kiwango cha dhiki cha shida, miaka miwili mpaka mitatu. Baadhi ya maulama watuambia miaka miwili na miezi 6 ama 7, lakini kilikuwa ni kipindi kigumu sana wamepitia sahaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam pamoja na mtume wake, pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamalizana na hisar, anapatwa na mwaka mzito sana uliojulikana katika sera kama Amul Huzn. Anafariki sanad, ngome yake ya ndani ambaye kwamba ni Sayyidatuna Khadija Ummul Mu'minin radhiyallahu anha, aliyejitolea kwa hali na mali kumnusuru Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hakujapita muda mrefu anafariki sanad, nguzo ya nje ambaye kwamba ni Abu Talib radhiyallahu anhu, ama Abu Talib. Sanad nzito ya ndani, sanad nzito ya nje, ngome mbili hizi zinamuondokea Mtume sallallahu alaihi wasallama ndani ya miezi, kwenye mwaka mmoja, mpaka akisema Rasulullah sallallahu alaihi wasallama baada ya kufariki Abu Talib na kupitia mingi mazito, alikuwa akisema ma nalat minni quraishun shay'a illa ba'da mauti Abi Talib, hawakuwahi Quraishi Kunifanyia maudhi yoyote isipokuwa baada ya kufariki Abu Talib. Akawa ni Abu Lahab, kama ni Abu Jahal, wanamwandama si masokoni, si majumbani, kila sehemu wanamkadhibisha, wanamtukana, wanamfanyia kila sampuli ya vitimbi bi abi huwa wa ummi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mpaka narudi nyumbani amemwagiwa mchanga, binti yake anamkukuta mchanga kama ule na kumfuta, na huku analia. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ambia, la tabki ya bunayya, usilie ewe binti yako, fa inna Allaha mani'un abaki, babako atamkinga babako. Fa inna Allaha, hakika mani'un abaki, atamkinga babako. La tabki ya bunayya, usilie. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anajua yote yale mazito anayopitia, ana imani kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala, ana yakini kuwa kuna mazuri ambayo kwamba yanakuja huko mbele. Fa inna Allaha mani'un abaki, Mola subhanahu wa ta'ala tamkinga babako. Anatoka katika mazito hayo katika mwaka mgumu uliojulikana kama Amul Huzni, mwaka wa huzuni. Anajaribu kutafuta kutoka nje ya Makka, huenda walioko nje wakamkubali na wakamuitikia. Anatoka Rasulullah katika safari ya siku 10, anakwenda Taif kwa Banu Thaqif. Ametarajia watamuamini na kuongoka na kumnusuru, lakini alilopata ni kinyume. Walitoa masafihi wao na vijana wao, wakamtukana, wakampura mawe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mpaka miguu yake ikaroa damu, bi abi huwa wa ummi sallallahu alaihi wasallam. Mazito juu ya mazito. Anatoka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anakwenda kukaa chini ya shamba, analetewa zabibu ale, miguu imeroa damu. Na hapa ni somo kubwa tutatakikana tulipate. Ikiwa Rasulullah alikula grapes chini ya mti baada ya kupigwa mawe na huku miguu inaroa damu, mimi na wewe tunazila katika hali gani? Tukiwa tumekaa katika meza zetu, tukiwa tumekaa katika sofa zetu na AC zinatupiga, tuko katika majumba yetu starehe, ili tujue aliyoyapitia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ili mimi na wewe itufikie la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa baada ya kupitia mazito haya na mengine mingi, anarudi Makka Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa takrima, anamwambia kuwa baada ya dhiki ni faraja na baada ya uzito ni wepesi, kama alivyotuambia mwenyewe, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, hakika pamoja na uzito kuna wepesi, hakika pamoja na uzito kuna wepesi. Ikarudiwa wepesi mara mbili, ndio Mtume akatuambia wala yaghliba usru yusraini, uzito mmoja hauwezi kushinda wepesi mara mbili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuandalia rihla na safari ya al-Isra wal Mi'raj, anamkirimu na ziara kama hii. Lakini kabla ya kuondoka kwenda safari kama hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkutanisha na majini, kana kwamba anamwambia, ikiwa hawa wanadamu, ulimwengu wa wanadamu hauko tayari kukunusuru na kuamini, basi kuna ulimwengu wa pili wa majini uko tayari kwa hilo. Wa idh sarafna ilaika nafaran min aljin ila akhir alaya. Mola Subhanahu wa Ta'ala anamwandalia safari ya Isra na Mi'raj, anamfikisha kwanza katika Baitul Maqdis, akutane na mitumi wake Mola Subhanahu wa Ta'ala wote 124,000 katika sehemu kama ile, kana kwamba anamwambia, ikiwa wanadamu wa kawaida hawako tayari kujumuika na wewe, ikiwa wanadamu wa kawaida Hawaijui thamani yako. Na kama alivyotuambia Mtume, nasu maadin, watu ni maadini. Kuna wale wanachukua nafasi ya dhahabu, wenye kuchukua nafasi ya fedha, wenye kuchukua nafasi ya chuma, wanapishana katika daraja. Sasa ikiwa hivi vyuma hivi havijui thamani yako, na kupeleka ukakutane na dhahabu wenyewe, wanatamani kukutana na wewe. Mwenyezi Mungu anakwenda anamkutanisha na mitume wake salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Mola Subhanahu wa Ta'ala anampeleka katika safari ya Mi'raj, kana kwamba anamwambia ikiwa huu ulimwengu wa chini umekuwa dhiki hapa katika ardhi, basi mbingu ni pana. Ikiwa huku hutakikani, huku wasubiri kwa hamu. Anampeleka katika safari ya Mi'raj mpaka juu. Kwa hivyo yote haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamwandalia ni takrimu, kumkirimu mtume wake sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Yani kwa ulimwengu wa sasa, lau atatokea raia akafanya jambo kubwa ambalo kwamba linainua kichwa nchi yake, huitwa Ikulu. Akaenda akakirimiwa mbele ya mawaziri na mbele ya viongozi wakubwa wakubwa. Walillahi almathalul a'la. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamchukua Rasulullah, anakwenda anamkirimu mbele ya mitume, anakwenda kumkirimu mbele ya malaika. Lakini yote haya ameyapata Rasulullah sallallahu alaihi wasallama si baada ya kupita njia ambayo kwamba imetandikwa busati lekundu, si baada ya kupita njia ambayo kwamba imerushiwa mawaridi, ni baada ya kupitia mabonde na milima, ni baada ya kupitia mitihani, ni baada ya kupitia mazito bi abi huwa ummi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo somo tunalotoka nalo hapa, baada ya dhiki ni faraja, baada ya uzito ni wepesi. Wepesi hauji hivi hivi, lazima kwanza kidogo upitie kutingishwa. Hata ile dhahabu inapotolewa katika mchanga, inapokwenda kusafishwa, mpaka ingizwe katika moto kwanza ndo isafishwe safishwe. Kwa hivyo mpaka ichomwe chomwe ndo itoke ni ile dhahabu ambayo kwamba ni yenye thamani na ghali. Kwa hivyo huwezi kuwa ni dhahabu mwenye thamani mpaka kwanza kidogo uchomwe chomwe, uonjwe onjwe, upitishwe katika mitihani mbalimbali. Na hilo tunalipata mpaka kwa anbiya waliokuwa nyuma. Sayyiduna Yusuf alayhi salam, na ndio maana Mola Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha sura kama hii katika mwaka huu tuliosema unajulikana kama Muamul Huzn. Mafungamano ni nini? Ni kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ataka kuutuliza moyo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, anamueleza kisa cha Sayyiduna Yusuf alayhi salam. Sayyiduna Yusuf, ukiangalia mwisho wa kisa chake, amekuwa azizu Misra, amekuwa kiongozi mkuu wa Misri, anakaa juu ya arshi, anaendesha mambo. Lakini je, ni kwa kufunga macho na kufungua ndo amekuwa katika uongozi kama ule? Je, kwa kulala na kuamka ndo amekalia kiti kama kile? La, wallah, alipitia huku nyuma kutupwa katika kisima na ndugu zake, akapitia huku nyuma kufanywa mtumwa, akapitia huku nyuma kwa kuuzwa kwa bei ya duni kabisa, washarauhu bithamanin bakhs darahima ma'duda. Akapitia huku nyuma fitna ya mke wa Azizu Misra, akapitia huku nyuma kufungwa jela. Mitihani yote hii ameipitia Sayyiduna Yusuf alayhi salam, ndo mwisho anafika kuwa ni Azizu Misra. Kwa hivyo hakikuja hivi hivi kile cheo, kuna mazito mingi ambayo kwamba ameyapitia. Kwa hivyo ndugu yangu, ewe mwenye hamu, ewe mwenye ghamu, ewe mwenye dhiki, dhiki yoyote ile itakayokuwa, jua kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ulimwengu huu ni sehemu ya ibtila, na kila unapokuwa karibu zaidi na Mola Subhanahu wa Ta'ala, mitihani yako inakuwa mingi zaidi. Anapokea Imam Ahmad kutoka kwa Sayyiduna Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, afwan, kutoka kwa Sayyiduna Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, Ayunasi ashaddu balaa, ya Rasulullah, hivi ni watu gani ambao kwamba ni wenye mitihani zaidi, ni wenye kuonjwa zaidi, wenye kutingishwa zaidi? Angalia jibu la Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama sikia jibu la Mtume, anasema al-anbiya, manabii. Manabii viumbe bora vya Mola Subhanahu wa Ta'ala, vipenzi vya Allah ndo vyenye kutingishwa. Naam, ndo vyenye kutingishwa zaidi, al-anbiya. Asema thumma al-amthal fal-amthal, kisha kila yule alikuwa karibu zaidi, yani uko katika daraja ya nubuwa, baada hapo daraja sidikia na namna hiyo. Yani kila unapokuwa na imani kubwa zaidi, kila unapokuwa karibu zaidi na Mola Subhanahu wa Ta'ala, mitihani yako inakuwa mingi. Na ndio maana mpaka tukaambiwa katika hadithi kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwaonja watu huwa ni mapenzi ama anawapenda. Kwa hivyo Sayyiduna Yusuf alayhi salam akapitia kupitia. Sayyiduna Ayub, kwa wale ambao kwamba wanashtaki maradhi, Sayyiduna Ayub ameugua miaka mingi sana na maradhi mazito, lakini amali yake kwa Mola wake haikurudi nyuma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkirimu kwa shifa. Kwa wale ambao kwamba wametamani watoto kwa miaka mingi, wamepitia uzito kama huo, Sayyiduna Ibrahim alayhi salam, alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibar Ismaila wa Ishaq. Sayyidina Ibrahim asema namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba amenipa ukubwani, yani miaka mingi ambayo kwamba imepita, lakini hakukata tamaa kwa Mola wake, akawa anaendelea kumuomba. Hilo swala muhimu, kumwelekea Mola na kumwomba. Inna Allaha samiu dua, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia dua, hakuacha kuomba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya dhiki akamletea faraja, akamkirimu Sayyiduna Ismail na Sayyiduna Ishaq. Sayyiduna Yaqub, mazito aliyopitia mpaka macho akapoteza nuru ya macho, akawa haoni kwa wingi wa kulia, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea faraj, akamkutanisha na wanawe Binyamin na Sayyidina Yusuf alayhi salam. Na mifano ni mingi, ukiangalia anbiya Allah, yale ambayo kwamba wamepitia mazito mazito mpaka kuja kukirimiwa na kupata faraj kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote yanatupa somo kuwa baada ya dhiki ni faraja na minha kipeo kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kinakuja baada ya mihna, baada ya mitihani, na ataya inakuja baada ya razaya. Kwa hivyo wakati utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupangia mazito, ukiona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekunyima jambo, ujue katika kule kule kunyimwa ndo kupewa, kama anavyosema Imam Ibn Ata'illah Sakandari, ndo ainul ata, kule kunyimwa ndo kupewa kwenyewe. Hujui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepusha na nini kukunyima katika wakati kama ule. Lau mtu atafahamu mipango ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi ataridhia na kile ambacho kwamba amekadiriwa. Na lau mtu angejua ghaib na angejua yalopangiliwa kule mbele, angeridhia na pale alipo sahizi. Lau alimtumul ghaiba la raditum bilwaqi. Kwa hivyo shukuru ndugu yangu kwa mazito yote ambayo kwamba umeyapitia, na ujue kila ukipitia mazito unapendwa zaidi na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kila unapopitia mazito Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuendelea faraja ambayo kwamba ni kubwa zaidi. Baada ya dhiki ni faraja. Ndio maana maulama siku zote wanatuambia tusishughulishwe na dhahir tukasahau batin. Yani mara nyingine utasikia mtu anashtaki alamul makhat, mpate mwanamke anashtaki maumivu ya mazazi. Kuna maumivu mazito wanapitia dada zetu na wake zetu katika kipindi cha kuzaa, lakini wakati huo huo akijifungua kuna farah ya wilada, kuna furaha ambayo kwamba inapatikana katika ile mazazi. Kwa hivyo tusishughulishwe na upande huu, Tukasahau upande huu. Kuna mingi ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anatupa katika neema zake. Kwa hivyo tusiangalie ile mitihani tu ambayo kwamba tunaonjwa nayo tukasahau neema ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anatukirimu. Kwa hivyo somo kubwa ambalo kwamba tunatoka nalo katika safari kama hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Isra na Mi'raj ni kuwa baada ya dhiki ni faraja, na mtu hapate mazuri isipokuwa baada ya kutingishwa. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhairi wa a'anahum alayhi وفقنا للخير وأعنا عليه، لا تمنعنا خير ما عندك بشر ما عندنا، فضلا وجودا وامتنانا وإحسانا برحمتك أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.